William Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali itaendelea kupiga vita pombe haramu hususan katika maeneo ya Mlima Kenya. Gachagua amekashifu vikali ufufuzi wa kundi haramu la Mungiki akisema serikali itadhibiti hatua yoyote ya kufufua kundi hilo haramu. Aidha, viongozi walioandamana naye walipigia debe mswada wa fedha. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika ibada ya shukrani ya kustaafu kwa askofu mkuu wa kanisa la AIPCA Julius Gitau katika eneo la Thika. David Alex na mengi zaidi.
Pamoja nawe.
Katika ibada katika kanisa la AIPCA Thika, kaunti ya Kiambu, Naibu Rais Rigathi Gachagua alihakikishia Wakenya kuwa serikali haitaruhusu kuanzishwa tena kwa kundi lililopigwa marufuku la Mungiki. Gachagua aliendelea kuonya kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya mtu yeyote anayehusika katika kuwajumuisha vijana katika kundi hilo.
Will not allow the revival of that criminal gang. It will not happen. I want to take this opportunity to appeal to our young people, to church leaders and elders. Please talk to our children. That person who is reviving this gang is setting our children to be killed. And since the government will not allow, I want to ask parents to talk to your boys. I want to ask our leaders to talk to their children, not to allow to be misused and set for trouble.
Naibu Rais alitoa lawama kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kukubali janga la pombe haramu kita mizizi katika kanda ya kati. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, ambaye alihudhuria hafla hiyo, aliunga mkono kodi ya nyumba iliyopendekezwa katika mswada wa fedha, huku akiitaka serikali ichunguze mauaji ya kinyama yaliyofanyika wakati wa serikali ya Uhuru.
And I asked Your Excellency, what coincidence is there that a government that had a national intelligence service and administration in every corner of this republic never got wind of huyo?
Kwingineko, mashirika